Watu wangu, sasa huyu mtu kama huyu Charles, Hisi ni sawasawa na kuruka mikojo kukanyaga mavi jamani, ama kuruka maji kukanyaga mitope. Uvumilivu hakutaka kuvumilia, ndio huyu akakwenda jiingiza kwa hayo ya kusema sijui leo amekuwa guni kabisa. Haya, ikiwa sasa ndio huyu Bravo, ndio huyu alivyoshikwa hivi, yeye ndio huyu sasa yuafikiriaje hapa alipo, anchanganyikiwa, manake ajui afanye nini, ajui afanye nini, ashike lipi aache lipi. Siwaona tu vile mambo yanavyokwenda, vile mambo yanavyokwenda. Kesho kesho siwadanganye, mtamuona ndio huyu ankuja omba msamaha naye. Hata hapa alipo ni kama yoshindwa, atakuja omba msamaha vipi? Atakuja omba msamaha vipi? Kwa sababu mnaona wakina Champagne ndio hao wanajileta. Ukiangalia Baba Kafue ndio huyu, ndio huyu hataki kurudi tena huko. Anasema oh, mara niliongea na Bravo juzi Jumapili, mpaka hata wananitia wasiwasi. Kwa sababu Bravo mwenyewe alishikwa na sisi tunajua wazi Freddy akidili na kesi huwa haiendi hivi hivi. Makumbuka Njagi alikuwa akishikwa, kila akishikwa unashangaa mtu huyu ankuja kwa studio na fujo. Kila akishikwa na ofisa tofauti ndio huyu ankuja, lakini Freddy alivyoingilia tu akamshika, na ndio hivyo vile alienda ndani na ndio akaendaga. Na sasa pia na sisi tunajua pia Freddy vile alishikilia haya mambo nani Bravo hawezi kutoka ndani. Hata mimi unajua hao vijana hao wakina Riaga hawa vile walisoma message pale, huyu kijana akisema ile message wakisoma wakisema kuwa Bravo walikwenda kutana na huyu DCI ofisini, hawakumuuliza ilikuwa ni lini ama ni lini. Ilikuwa ni lini? Manake Bravo wakishika nani babake waki kidnap babake nani mamake Riaga walikuwa kwa Mombasa. Sasa labda ni hiyo wakati walikwenda kutana na huko kwa hoteli na huyu DCI. Sasa ikawa ndio hiyo message hiyo, manake we so unaona sasa hapa, yani hapa kilichobaki tu jamani, sijui hata tusemeje, ni kushukuru tu Mungu, manake mambo yanavyokwenda yanajiexpose yenyewe, yakijiexpose na huyu Charles tu, huyu Charles ndio yani hata sijui. Hata mimi najua kula aliko yojutia tu mwenyewe kwa kushika huyo msichana wenyewe ambaye hakuwa na dhambi na yeye kabisa. Mwenye alikuwa naye na makosa, walikuwa na kesi na yeye ni Devu. Yeye kivyake yeye vile anavyosema, vile alivyokuwa yosema, lakini sasa achukue mtoto wa wenyewe. Haya, ndio huyu hata mwenyewe najua yosikia dhiki hapo alipo. Alafu sasa pia ndio huyu bosi wake Bravo, na walikuwa ndio wameanza na kazi sahihi, hawajajuana sana. Mombasa kwenyewe ndio huko ndio alikuwa ameanza kujulikana kidogo kidogo. Maanake ukiangalia kama huyu msichana aliyekuwa yujulikana na Riaga ule alikuwa asema alikuwa yuuza watoto huyu. So kumbuka pale ile siku wakishikwa, akikuja pale kuongea na hawa alisema mnatafuta mfalme, mnatafuta Bravo, mnatafuta Charles. Mimi hata nikashangaa Charles ashajulikana Mombasa, kumbe naye alikuwa ashakuja kweli. Ashafika huko hata yuwafanya kazi. Sasa hivi Bravo akiwa ameshikwa na ndio bosi wake. Saa hii anashindwa afanye lipi, afanyeje, afanyeje, manake wanatafutwa. Kwa sababu Freddy alipokuwa Mombasa aliongea na maofisa, na ofisa ndio wakawa wanapiga wanapiga msako huko. Wakawa wanapiga msako huko ili wafanye nini? Ndio unaona hata Bravo akawa atembei na gani. Kwa sababu Freddy alikuwa ameongea na maofisa kule, wakawa wanapiga msako kweli kweli kisawa sawa. Wakawa wanapiga msako. Unajua Mombasa msako ikipigwa basi yapigwa sawa sawa. Hata nilijimaria mwale beba maofisa kweli wanatembea si mchezo. Sasa ndio uone Bravo alikuwa atembei na gani, anasema ni tumeficha kuficha. Walikuwa wanaterroriziwa kule si mchezo. Sasa hata Charles mwenyewe vile yuko kule, yuko hali wasiwasi, hajui aende wapi, hajui afanye nini. Huku Nairobi ankunye kwa gunia. Haya, huko Mombasa kwenyewe ni mgeni. Haya, mbosi wake ambaye mwenyewe yuwapata nguvu kwake ndio huyo anshikwa. Yeye mwenyewe hatajui aende wapi afanye nini. Kesho kesho walai mtamuona akija kuomba msamaha huyu. Mtamuona akija kuomba msamaha, manake hapa siku za mwisho zimfika. Kama OCS ndio huyo aliyekuwa akikataa kabisa, aliyekuwa yani ana hapa kabisa anasema dunia itaanguka hii. Mtanijua, mtanijua. Leo hii ndio huyu amekuwa mtu mzuri, ameokoka.
Watu yani kila kitu yani kinaenda kufika mwisho. Unaona, ukiangalia hii story vizuri kabisa, ukiangalia kabisa, ukiangalia ukitackle moja baada, yani tukirudi kwa drawing board vizuri, tukiangalia vizuri, mambo yanaisha haya, mambo yanaisha. Huyu Charles yuaja kuomba msamaha walai tena. Hata kujaomba msamaha manake ndio ameruka mikojo akakanyaga mavi. Alijua kule ndio atakwenda pata hela, hela za mwanzo walimpa zilikunywa maji. Haya, saa hii sasa tena ndio huyu bosi wake ndio huyu ameshikwa, ajui afanye nini, ajui afanyeje. Ndio haya tu watu wangu jamani, subscribe kama huja subscribe, like kama huja like, na pia comment pale, alafu ni support tu, like tu jamani watu wangu, na unisupport tu, subscribe pia kwa channel yangu, na Mungu awalinde na mulale salama.